Mwanamke huyu hakustahili kutendewa na Yesu kusamehewa. Nitakupa ushuhuda mmoja. Ushuhuda huo utakusaidia kufanya maamuzi. Kulikuwa na mwanajeshi mmoja kwenye nchi ya mbali, mashariki ya mbali. Alikuwa jeshini na mashariki ya mbali wengi wao ni Waislamu. Lakini yeye alikuwa ni mtu ambaye analiamini jina la Yesu kama wewe unavyomwamini, alivyo final say kwenye maisha yako. Yule mwanajeshi licha ya kuwa na ratiba ngumu, hakuwahi kuacha kwenda kusali na kumtukuza Mungu. Na yeye alikuwa sio mpenzi sana kuendesha magari. Siku moja bosi wake akawa anatamani kumfukuza kwa sababu yeye ni mlokole, ameokoka, anavunja taratibu za dini yao. Bosi akampa kazi, akishindwa kazi hiyo ili amfukuze. Bosi akamwambia, chukua hili lori, peleka kambi ya pili. Lile lori lilikuwa limebeba vifaa vya kivita vya jeshi, na kwa sababu maisha ya jeshini ni ya amri na kutii, yule Mkristo akapanda kwenye gari. Alipopanda kwenye gari akatikisa tu funguo mara moja, ile gari ikaitika, ikaanza kwenda mpaka kambi ya pili. Ilipofika kambini, yule bosi wao kamanda akafika, akamwambia, nimeamua kumkiri Yesu, nimeamua uniombee sala ya toba niokoke, nimeamua kumwamini Yesu nayemwamini. Yule mwanajeshi akamuuliza kwamba ni kwa nini umeamua kuokoka? Akamwambia, hiyo gari ambayo uliendesha nilitoa injini ili ushindwe kuiendesha ili nikufukuze kazi, lakini cha kushangaza